Akbaru law kanu ya'lamun, na adhabu ya akhira ni kubwa zaidi lau wangelikuwa ni wenye kujua. Wakati mwingine shoti unazopata katika kazi zako, kila kijana utakayemwamini ukamweka kazini ndio wa kwanza kukuibia. Kuuza unauza kweli kweli, faida hakuna. Unaanza kutafuta mchawi, kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. Hakuna cha chuma ulete wala chuma peleka. Jikague katika duka lako, kampuni yako, kiwanda chako, biashara zako, haki za Allah unazitolea? Au wewe ni mzee wa hakiombeki? Au wewe ni mzee wa hakuna ganji kuona? Tathmini yaonyesha Waislamu wengi ni mabakhili. Wallahi, ninaapa kwa yule aliyemtuma Mtume Muhammad kwa haki, tathmini yaonyesha hakuna ibada ngumu kwa Waislamu wa sasa kama ibada ya kutoa, na kutoa kwenyewe kutoa kwa njia ya Allah. Utamkuta mtu ana gari ya bilioni 1, usishangae magari haya yapo, hajawahi maisha yake kujenga msikiti wa milioni 50. Ukiuliza mshahara wake milioni 200 kwa mwezi, na hazijulikani kazifanyeje. Kampeleka mtoto international school katika 200, 100 nzima analipa kwa mwaka kumlipia mtoto wake. Hajawahi kulipa zaka milioni 1 kwa mwaka kwa ajili ya Allah. Anapoendesha gari, unapoendesha gari lako ukapata mahitaji yako yote unayoyataka, ukienda supermarket unajaza kile kitoroli, chochote unachotaka unanunua. Watoto wako wanataka baiskeli za kitoto unanunua, pikipiki za kitoto unanunua, nyumba yako nzuri, kila kitu unacho. Usijione kwamba umefika wewe ndo kila kitu. Mshukuru aliyekupa. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Ni mara ngapi ukijaza toroli lako la supermarket, alafu unamwona mtu mmoja anapelekewa toroli au vile vishikio vya mkononi, asema haina haja, mimi na kamfuko kadogo, mkono wangu unatosha kubeba. Wewe unasukuma toroli, mtoto wako mdogo kachali kadogo kapanda juu ya toroli, raha mustarehe. Mara ngapi kwa sema alhamdulillah, alhamdulillah, na kushukuru Allah, hii yote si kwa ujanja wangu, ni kwa ajili yako wewe. Wangapi atakayejua kumshukuru Allah juu ya neema alizompa, neema zile lazima agawane na wenzake. Tathmini yaonyesha leo wasiokuwa Waislamu wana yakini ya kutoa katika kuendeleza dini yao kuliko Waislamu. Kwa mujibu wa imani yetu, dini yao ni feki, imani yao ni feki, hakuna cha uzima wa milele mbinguni, hakuna kufika, ni chini ya ardhi. Bwana Mtume anasema, wanawachuoni wanasema aljannatu darajat, peponi kwenda juu, daraja kwenda juu, wannaru darakat, na moto ni daraja kwenda chini. Huko chini hawatofika kwa mujibu wa Uislamu. Lakini kifika swali la kutoa, wanatoa kweli kweli. Njoo kwa Waislamu, hatuna yakini, ndio maana biashara zetu hazibarikiwi. Na ukibarikiwa katika biashara, angalia nyumbani kwako umebarikiwa vipi? Watoto wako wana afya njema? Watoto wako umewaozesha mwaka wa 10 hawajapata watoto, hawajazaa. Unafikiria kwenda kupandikiza kwa sababu mpunga unao. Siku hizi kuna kitu kinaitwa kupandikiza, kila ukipandikiza ola. Nini tatizo? Tatizo una ugomvi na aliyekupa. Tatizo aliyekupa hayuko radhi na wewe. Tatizo kitaka lako la dunia, kiwanja barabarani Buguruni Rozana, bilioni 1 uko tayari kutoa. Sema shehe vipi? Shehe vipi bwana? Biashara. Ama shehe hawana akili ya biashara. Hiyo bilioni mwanangu miaka 10 na irejesha 500. Wewe ndio huna akili.
Unajua kufanya biashara na wanadamu wenzio, hujui biashara na Mola wako, ndo una akili. Sijamtaja mtu jina, najua wengi wataumia, na mimi mawaidha yangu nanyoosha. Sasa usinichukie, sijakutaja jina, sikujui. Kama nimepiga pentagoni, vumilia, badilika. Una uwezo wa kununua kiwanja bilioni 1 kwa sababu wewe ni mfanya biashara. Biashara zako na wanadamu wenzio, unauza na kununua kati ya wewe na wanadamu wenzio. Mara yako ya mwisho umefanya biashara na Mola wako lini?